Go marching in.
Go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in.
Rĩrĩa atheru.
Rĩrĩa atheru Makaingĩra.
makaingĩra.
Rĩrĩa atheru makaingĩra. Ngai nĩngwenda ngakorwo ho. Rĩrĩa atheru makaingĩra.
Makerwo.
Worship you, Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hapo katika jina la Yesu. Kama unakubaliana na sisi, tusalimiane katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni Bwana jioni ya leo, na niko na furaha kwa nafasi hii ambayo amenipatia ya kusimama mbele ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia ya kwamba kuna siku moja inakuja mahali watakatifu wataingia katika Yerusalemu mpya, watafika katika mkono wa Mungu wa Baba. Biblia inasema ya kwamba vitabu zitasomwa na kuna kitabu kimoja ambacho ni kitabu cha uzima, na neno la Mungu linasema ya kwamba yeyote ambaye hatapatikana katika kitabu cha uzima atatupwa kwenye jehanamu, na hiyo ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Unapotuona mahali hapa tukisifu Mungu wetu, tukisifu Bwana na tukishangilia, nataka ujue ya kwamba ni kwa sababu tuko na tumaini ya kwamba kuna siku moja ambapo tutatoka katika ulimwengu huu na tutabadilishwa, tutafanana pamoja na Yesu. Na ndio maana tumekuja jioni ya leo, maana tunapofurahia watakatifu watakapokuwa wakiingia, ndio hata nawe uwe mmoja wetu jioni ya leo, kwa sababu Mungu wetu anakupenda, kwa sababu Mungu wetu anakuwaza mambo mazuri. Jina la Bwana lisifiwe. Praise the name of the Lord Jesus. Na ndio maana tuko mahali hapa jioni ya leo. Hata ukiona tukishangilia, ukiona tukirukaruka, tuko sawa kabisa. Ukitukuta tukifanya kazi, tuko sawa kabisa, lakini ndani yetu kuna tumaini lililo hai. Bwana Yesu asifiwe, ambayo inachoma choma mioyo yetu. Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kuvumilia, lazima tukuambie, maana tunajua tukikuambia utaepuka ghadhabu ya Mungu na utaingia katika uzima wa milele. The Bible says, aliye na mwana ana uzima, asiye na mwana ameshahukumiwa. Lakini jioni ya leo nataka niwaambie ya kwamba sio mapenzi ya Mungu ukaweza kuangamia. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu apewe heshima. Ndio maana tunatangaza ya kwamba Yesu ni Bwana katika anga ya maeneo haya, anga ya maeneo haya ya Kinamba na mchanga hata ulio mahali hapa, hata ni shahidi ya kwamba tunatangaza ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Praise the name of the living God. Mungu wetu ni mwema na hakika anatupenda sana, ndio maana akatupea nafasi tuje tukuelezee about the love of God. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba that for God so loved the world that he gave his only begotten son, so that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Tumekuja kukuambia ya kwamba uko na nafasi ya kuchagua jioni ya leo. Ndio maana Mungu amesababisha uweze kusikia injili jioni ya leo, uweze kusikia neno kutoka mahali hapa, uone watu wakisifu mahali hapa. Na ninataka kukuambia ya kwamba vile unaona tukisifu ni kionjo tu, kuna mahali ambapo tutafika, tutakuwa tumemsifu Bwana kila wakati, itakuwa sifa. Biblia inasema ya kwamba mahali pale hakuna usiku wala mchana, but we shall continually praise the Lord. Bwana wa majeshi ainuliwe. Na ndio maana unaona tukifurahia, maana tunajua that we have tasted a little heaven down here. Hallelujah. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo mama uliye mahali pale, mzee uliye mahali pale, tunataka kukuambia siku ya leo ya kwamba Yesu Kristo anakupenda. Hakika hataki upotee. Ndio maana vile alikufa kwa ajili yako ili upate uzima na uzima wa milele. Wakati mambo ya ulimwengu itaifika mwisho, wakati utakuta ya kwamba hauna wakati mwingine, Biblia inasema ya kwamba tutaingia katika uzima wa milele. Neno la Mungu linatuelezea about the rich man and Lazarus, ya kwamba walipokuwa wamemaliza kazi yao duniani, Biblia inasema that the rich man died and he went to hell, and Lazarus died And he went to Abraham's bosom. Nataka kukuambia jioni ya leo, oh hallelujah, that you have a choice, my friend. Uko na nafasi ya kuchagua mahali ambapo utaenda. Hautaenda na ndugu yako, hautaenda na dada yako, hautaenda na mama yako, hautaenda hata na watu wenu, lakini nataka kukuambia mahali pale, kama vile ulizaliwa peke yako, utaenda peke yako. Na ndio unakuta ya kwamba hata wakati mtu anatoka dunia, hakuna hata mtu wao anakubali kuachwa pale na yeye, kwa sababu wakati ule umeshabadilika and you have another name. Mungu wetu atusaidie jioni ya leo. Tumeona Mungu anaokoa wazee, tumeona Mungu anaokoa kina mama, tumeona anaokoa hata vijana.